Viongozi wa haki na marekebisho ya magereza kwa ushirikiano na wafungwa na mahabusu katika gereza la GK Kaloleni wameadhimisha siku ya Mandela ulimwenguni kiaina yake. Nyimbo za kisasa, densi za kitamaduni na ujumbe wa kutia matumaini vimesheheni eneo hilo. Akiongoza sherehe hizo, Senior Superintendent Johnson Mwadime aliwahimiza wafungwa kujituma katika mafunzo ya kazi ya mikono, kudumisha maadili mema na vilevile kuzingatia marekebisho ya tabia wanayopewa magerezani.
Basically they are for women prisoners and wafungwa pia wanawake ambao hawajafungwa lakini wako katika mikono ya ndugu yangu hawa. So inaitwa Bangkok Rules ambayo inahusu mambo ya wanawake. So the Bangkok Rules ina supplement and complement the Mandela Rules upande ya women offenders. So basically Mandela Rules is a complement of hiyo United Standard Minimum Rules na hiyo Bangkok Rules.
Aidha, aliwatangazia kwamba kutatengwa eneo maalum la kutangamana na wanafamilia ili kuimarisha uhusiano wa kijamii.
Tunataka tunawatengenezea mahali mnakaa, you sit with your visitor, mnaongea, you explain your problems, kama ni bibi yako mnaongea, lakini hatujafika mambo ya conjugal rights, hatujafika huko. Huko bado tuko na hatua.
Majaji waliokuwepo wakiongozwa na jaji wa mahakama ya Kaloleni Rita Mwai alisisitiza umuhimu wa wafungwa kufahamu haki zao za kibinadamu wanapokuwa gerezani na vilevile kuipongeza mahakama ya Kaloleni kwa kuiafiki sheria kikamilifu.
Kwa hizo halls zenu naangalia, nafika huko kwa chakula pia tunaonja, si ndio? Hivyo ndivyo zinafaa kukua. Na kwa kusema ukweli hapa Kaloleni, mahakama hii, prison ya Kaloleni wanatimiza sana hizo Mandela principles, Mandela rules. Kwa hivyo tupigie mkubwa makofi, amejaribu.
But ukishashikwa ama kukamatwa na polisi, unafaa uelezewe sababu ni ya nini umekamatwa. Na unapokamatwa na polisi ama kushikwa na polisi, ni haki yako ya pia wanapokuhoji wewe uamue kunyamaza, ama pia ukipenda unaweza wapea statement yako, ama ukipenda unaweza sema wacha wakili wangu wafanye nini, akuwe hapa ndio nipeane statement.
Toka kwa milango ya jela na ile bitterness ambayo labda umepitia pale, utoke nayo nje ya ile mlango ya jela, hautakuwa umerekebika. So kwa ufupi ni kwamba yale yote umepitia hapa na nini yote, ukitoka ile mlango ikifika wakati wako wa kuondoka, yaache hapa, enda kwa society ukiwa reformed na uko tayari kuinteract, kuintegrate na wale katika jamii, ndio weza kuanza chapter mpya.
The society is concentrate at the vulnerables in the society. The vulnerable. You are vulnerable. Sisi ndio baba yenu na mama yenu. Mkiwa wazazi uliwacha hapo, sisi we are the duty care, si ndio? So sisi you are the vulnerable people in the society. So we have to take care of you at all times. It means compassion, equity and social justice.
Wafungwa walitoa burudani kwa nyimbo na mashairi kuonyesha kuwa wapo tayari na maisha mapya.
Aminia mia mia otemiti family, hacha kulialia ni mapito napitia, japo moyo hunomie subira.
Nikiripotia Kamata Media, mimi ni Clinton Iha. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Clinton Iha Highlights.